Wanafunzi wa kigeni wanaosoma nchini Marekani hawataruhusiwa kuishi nchini humo kuanzia mwezi wa 9 iwapo vyuo vikuu wanavyosoma vimehamishia masomo yote mtandaoni. Mamlaka ya uhamiaji nchini humo imedai kuwa watu wanaweza kurudishwa kwao kwa nguvu kama hawatozingatia sheria. Vyuo vikuu vingi vimehamishia masomo mtandaoni kutokana na janga la virusi vya korona. Haifahamiki ni idadi gani ya wanafunzi itaathirika, lakini kuna zaidi ya wanafunzi milioni 1 wanaosoma nchini Marekani, ambapo asilimia 52 wanatokea China na India. Hatua hiyo ya kuzifuta visa za wanafunzi wa kigeni nchini Marekani imekosolewa vikali. Idadi kubwa ya wanafunzi wa kigeni husafiri kwenda Marekani kwa ajili ya masomo kila mwaka na ni chanzo kikubwa cha mapato kwa vyuo vikuu kwa kuwa hulipa ada yote. Kwa mujibu wa idara ya biashara ya Marekani, wanafunzi wa kimataifa walichangia dola bilioni 45 kwenye uchumi wa Marekani mwaka 2018. Na huko Brazil, rais wa nchi hiyo Jair Bolsonaro amekutwa na virusi vya korona. Ametangaza mwenyewe kuwa na COVID-19 Jumanne hii kupitia vyombo vya habari. Taarifa zinadai kuwa Bolsonaro alikuwa akitumia vidonge vya hydrochloroquine pamoja na azithromycin wakati akisubiri majibu yake ya 4 ya COVID-19 ndani ya miezi 4. Bolsonaro aliwahakikishia wafuasi wake Jumatatu hii kuwa amechukua vipimo na mapafu yake yako safi. Brazil ndio nchi ya pili baada ya Marekani yenye maambukizi mengi zaidi na vifo vingi vya COVID-19. Zaidi ya watu 65,000 wamefariki dunia kwa virusi hivyo nchini humo.